Basi kwa uchache tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Jina langu ni Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi au MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Na leo hii tunaendelea katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nitakufundisha dawa hii nzuri sana kwa kuondoa sumu ya kichawi ndani ya mwili wako, kwa kuondoa sumu ya kichawi ndani ya mwili wako. Ndani ya dawa hii kuna miti imechanganyika ambayo ni minne tu. Kwa hiyo huu na mitatu inakamilisha dawa yetu kuwa katika kazi. Na hii kubwa kabisa inatumika kwenye kunywa, lakini pia unaweza kujipiga nyungu, na kazi yake kubwa ni kwenda kuharibu sumu za kichawi. Basi jiunge nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo, na unaweza kanitafuta Facebook kama Khalid Kapilima, lakini Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, au Maarifa Yangu, au MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Lakini Instagram nitafute kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima. Lakini Twitter kule nitafute Kapilima Wizadi. Lakini pia unaweza kanitafuta like kama Kapilima Wizadi na au Khalid Kapilima nani YouTube kule, lakini Kapilima Wizadi pia YouTube. Basi jiunge nami kwa kuendelea kupata masomo. Karibu katika duka letu Mabibo Mwisho, kwa ajili Mabibo sokoni pale karibu na maktaba ba, kuna duka letu pale, utakwenda kupata dawa za kila aina. Hata hii ninayo kuelewesha hapa iko pale, lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School utakuta pia duka letu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa. Lakini karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya tiba mkoani na nje ya nchi, dawa unatumiwa. Ndugu zangu, dawa hii nimeiandaa special kwa ajili ya kuondoa sumu zote za kichawi ambazo anakuwa nazo binadamu. Nini madhara ya sumu ya kichawi? Ukishapigwa sumu za kichawi ndani ya mwili wako, kwanza utakuwa ni mtu wa kuumwaumwa mara kwa mara, maradhi yasiyoeleweka. Ukienda hospitali mara umeambiwa hili, mara umeambiwa hili, mara ugonjwa hauonekani. Lakini pia unaweza kuzunguka kwa waganga ambao wasiokuwa na nguvu ya utabibu, basi wao wasijue tatizo lako ni nini, wakawa wanakupa dawa za kila aina, lakini unakuwa hauponi. Hii tunaita sumu ya kichawi. Sasa kuna namna yake jinsi ya kuiondoa sumu hii ya kichawi katika mwili, kwa sababu ikiwa inaendelea itakuletea madhara makubwa kabisa katika mwili wako. Sasa miti ambayo inakwenda kuondoa sumu ya kichawi, ya kwanza kabisa mti unaitwa mbula. Mti unaitwa mbula, lakini kuna mti ambao unaitwa kivanga mduma. Kivanga mduma hii kwa wale wetu wa hewa wanaifahamu sana nikisema kivanga mduma. Hii hata kama mtu yuko hoi vipi karogwa, basi akipatiwa dawa hii alhamdulillah, afya yake inakwenda kurudi na kuwa vizuri kabisa. Basi kivanga huduma, lakini mbula unachanganya hapo. Lakini kuna mti mwingine tunawita mpingi au mpingipinge au mpingipingi. Jina lake ni hilo hilo tu, mpingi au mpingepinge au mpingipingi, pia unachanganya humo. Lakini kuna mti mwingine unaitwa mwanga au muhanga. Huu mti una naniliu sana katika mkaa, unawaka sana, basi unaitwa muhanga au mwanga. Unatumika pia katika kuchanganya, ambapo mbula, kivanga mduma, mpingepinge, lakini pamoja na huu mwanga au muhanga. Dawa hizi utapokuwa umechanganya na ikawa nzuri kabisa, basi utakuwa unampa mgonjwa katika uji au chai ya uvuguvugu au chai ya moto au maji ya uvuguvugu, anakuwa anakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 7. Basi mabadiliko yake, atakwenda kukojoa mkojo mchafu sana, pia atakwenda kutoa kinyesi kichafu sana, na hapo Mungu atakuwa amemsaidia, atakwenda kupona kabisa kabisa maradhi hayo. Kumbuka ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, na wakaribisheni katika ofisi zetu kupata huduma, lakini madukani kwetu kupata dawa za kila aina. Kama we ni tabibu, basi unaweza kwenda kupata dawa ambazo hazina shaka yake, na ukiwa unatafuta dawa sisi hatuna, tunakwambia kabisa hatuna. Lakini mwenye tatizo ya kibiashara, kinga ya mwili, kinga ya biashara, Lakini ndoa yako imevurugika, unataka kuirudisha, lakini umebebewa mume wako au mke wako, unataka kuachanisha, lakini mambo ya kimaradhi, mambo ya pete, mambo ya kijini, basi karibuni ofisini kwetu kwa tiba, lakini dukani kwetu kaenda ukapata dawa za kila aina. Kumbuka Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School kuna duka letu, lakini pia pale Mabibo mwisho, Mabibo sokoni, soko la ndizi karibu na maktaba ba kuna duka letu pia liko pale, pia utakwenda kupata dawa, lakini upo mkoani utatumiwa dawa. Mungu awabariki sana. Amin. Mimi ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizadi.